Kutoa vifaa vya nyuki ili ni kuwezesha jamii au vikundi ambavyo vinashughulika na ufugaji wa nyuki katika mradi wetu wa kurejesha ardhi na iliyoharibika na kuongeza uzalishaji wa chakula katika maeneo kame katika wilaya ya Micheweni. Kuna vikundi 7 vya nyuki katika mradi huu, kwa hiyo tumeviwezesha vifaa. Mwanzo tuliwawezesha mizinga ya nyuki ipatayo 200. Sasa tumewaletea vifaa mbalimbali vya kufanyia mchakato, vya kuchakatia asali. Vifaa hivi vitasaidia kuongeza ubora wa asali watakayopata katika mavuno yao. Lakini vile vile kikubwa tulichokuwa tunaangalia ni usafi na usalama wa ile asali. Mwanzo walikuwa wanatumia mikono, sasa tumeletea vifaa ambavyo vitakuwa vinachakata bila wao kugusa. Kutumia hivyo vifaa tunategemea hata soko la asali yao itakuwa zuri na itakuwa kubwa, ili mwisho wa siku waweze kujiongezea vipato vyao na maisha yao kwa ujumla na familia zao.
Toka mwanze huu mradi katika wilaya hii ya Micheweni, labda kuna mafanikio yoyote ambayo kwamba mmeona nyinyi kama waratibu?
Ya mpaka sasa hivi kwenye tangu tuanze mradi huu kutekeleza katika halmashauri ya Micheweni, mafanikio ni makubwa sana. Awali ya yote, mwanzo kabisa tulianza na ukarabati. Tulifanya kwanza ukarabati wa tuta ya Ukele na Kowe. Mwanzo matuta yale yalikuwa yanaingiliwa na maji ya chumvi, lakini leo hii baada ya kuyadhibiti maji ya chumvi, yale maeneo ambayo yalikuwa yanatumika kwa ajili ya mpunga yalisimama karibu miaka miwili. Lakini leo ukienda kuna mafanikio makubwa sana. Watu wameanza kurejesha yale maeneo na mpunga wameanza kulima. Lakini vile vile tumewezesha halmashauri ya Micheweni mafunzo ya aina mbalimbali kwa vikundi mbalimbali vya ujasiriamali, vya nyuki na vya mwani, kwa kuwapatia vifaa mbalimbali kwa ajili ya kusaidia katika kilimo cha mwani. Tunakwenda mbali kidogo, tumetengeneza mpaka na maeneo ya kuanikia mwani machaga 19 katika shehia ya Shanake na Kiulu, lakini vile na Shumba mjini. Lakini vile vile tumetengeneza processing center, vituo vya kuchakata asali vidogo sana na kufunga mashine za kuchakata asali. Natumaini hii yote ili kuwasaidia wakulima kuongeza thamani ya mazao yao. Kwa hiyo leo tumewaletea nyuki, vifaa vya nyuki, tunategemea kabisa hivi vifaa vitaongezea thamani ya asali wanayopata. Na kule kwenye kilimo cha mwani hivyo hivyo, vifaa tulivyowapelekea hivyo vitaongezea thamani. Kwa hiyo badala ya kuuza kitu chochote kile ambacho kilikuwa kijafanywa mchakato wa kuongezea thamani, sasa hata bei itaongezeka ya mwani pamoja na asali yao wanayopata kutoka kwenye mizinga yetu tuliyowapatia awali.
Asante.
Tayari ombi kubwa ni kwamba tuna uharibifu wa hizi nyuki. Ikiingia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, waenda tu kuziharibu. Sasa ilikuwa tunaambia kama inawezekana tupatiwe kifaa ambacho kama kinaweza tukifunga kule kwenye ile mizinga ya nyuki, mtu akija kiharibu kama ni mchana ama ni usiku tuweze kumjua.
CCTV.
Naam.
Kama kuna upungufu wa vitu na ukafanya ahadi na Mwenyezi Mungu akakujalia ukachukua juhudi ile mpaka kufika kwetu, kwa hilo tunakupongeza sana, tushukuru kwa vile, asante sana.